Yeah, ni kukumbushe tu kitu kimoja, usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification baada ya kengele kuja. Na kwa wewe ambaye usha subscribe ni kwambie asante na Mwenyezi Mungu akuzidishie pale ulipopungukiwa. Endelea kuisupport Masese Online TV kwa update kali utazipata hapa mtaa kwa mtaa, tunaendelea kushika jiji. Ya, ni kwambie tu kama tunavyoelewa kampeni Tanzania zinaendelea huku Dr. John Pombe Magufuli akiendelea kulindima, akiendelea na shangwe zake. Wiki hii alikuwa jijini Mbeya, amekiwasha sana pale Mbeya Airport, uwanja wa zamani. Pia amekiwasha sana mkoani Songwe, amepita na Tunduma. Kwa hiyo imekuwa ni baraa sana. Tumeona official Alikiba na msanii Diamond Platnumz wote walikuwepo kukiwasha. Show zao zimenoga, kina Rayvanny wamekinukisha sana. So Mbeya imekuwa tofauti kwa sababu wasanii wamefanya vitu vya tofauti. Kwa pongezi kwa Alikiba, kwa msanii Diamond Platnumz na Rayvanny kwa kufanya makubwa pale jijini Mbeya. Ya, na tukiongelea kuhusu swala la Alikiba kutoa Mediocre, ilikuwa ni kama track DC kwa DC Wasafi na kumdisi Harmonize, lakini tumeona Harmonize leo ameamua aichukue ile King wa Mafundo ampe msanii wake Ibra, ambaye Ibra TZ ameachia nyimbo yake na video ya Nitachelewa. Ni bonge video, nenda ukalicheki YouTube lishatoka. Tunajua Alikiba ni moja ya watu ambao kwenye interview waga hawaonekani sana na waga hapendi sana interview ambazo hazimletei manufaa, kwa sababu anaamini kwamba kuna watu wanatumwa kumtukana sana yeye matusi bila sababu. Kwa kila mtu afanye kazi zake, aache madisi, aache kutunga nyimbo ili fulani aumie, yani vijembe, yani shoti tu ni vijembe Alikiba ambavyo alivitaki. Tunajua Alikiba alikuwa kwenye show ya Wema Cook with Wema Sepetu, Cooks with Wema Sepetu. Tunajua ni kipindi kizuri cha Wema Sepetu na kipindi ambacho ni kikali. Wasanii wengi tumeona wameenda kupika pale, wakina Muna Love, Harmonize mwenyewe akiwepo ameenda kupika na Wema Sepetu, lakini saizi imekuwa ni tofauti baada ya kumwona Alikiba ameenda kupika na Wema Sepetu. Imekuwa kama surprise sana kwa Watanzania, wameshangaa kuona combination ya Alikiba na Wema Sepetu kufurahi sana mpaka kukumbatiana. Sijajua mke wa Alikiba Amina amelichukuliaje hili swala la Alikiba kufanya hivi, lakini ni safi kwa sababu ni moja ya macelebrity kukutana na kujenga mawazo fulani na kutengeneza kitu fulani. So usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni Masese Online TV, we out.